Ngĩina rwĩmbo rwakwa he anake marĩ very compassionate na wakaimba wimbo wangu, and we saw something in them that needs empathy. Sijui kama Kururia alipata hao vijana. Nilisema kama hatawapata ahamie kanisa ingine, asikuja kanisa yangu. Wako wapi hao vijana? Kujeni hapa. Hawa vijana ni vijana ambao when I spotted them, kwa sababu Kururia alinionyesha video. Ni aje? Uko aje? Uko fiti? Ehe. Sasa uko aje? Na hamjaoga. Leta hiyo mic. We kwa jana unaona kawe mwihire. Eh? Kwa nini hamjaoga?
Hatuna nguo
Mnavaaga nini?
hizi,
Na kesho kama ungeoga
tunafua hizi.
unakaa uchi.
Eh.
Wewe unaitwa nani majina yako yote?
Isaac Maina Wangari
Isaac Maina Wangari. Wangari yako wapi?
ako Embu.
Kwenu ni Embu. Kwa hivyo wako hai.
Ako uhai.
Na ni nini ilikuleta kwa streets na uko na kwenu? Unalala nje?
Mimi nilizaliwa Embu 2004.
Nimeuliza nini inafanya ukae kwa streets na uko na kwenu?
Ni mashida.
Yeah?
Mashida.
Waya, patia huyu. Na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Samuel Njoroge Ng'ang'a, nimezaliwa Ruiru.
Ruiru. Na unafanya nini? Kwanza wewe hiyo gunia ulikuwa nao iko na nini?
Hiyo ndio kazi yangu.
Kubeba gunia. Unalipwa na nani kubeba gunia?
Naenda kupima kwa Sanyo.
Tunapima?
Kwa Sanyo.
Timanini?
Kwa Sanyo.
Icio ni andũ a Ngai. Kwa sanyo. Kwa sanyo ni nini hiyo?
Scrap.
Oscribe. Ndio zinaitwa kwa sanyo. Unalalanga wapi?
Mimi nakaanga kwetu kwa mama.
Unakaa kwenu na mama. Na hajui unatoka kama hujaoga.
Si anajua kazi yangu. Alafu kwetu si tumezaliwa watu sita, mmoja kaaga, mwingine nakuwa Kamiti prison na nikuwekelewa defilement. Alifungangwa life sentence na daktari na kufanyanga kitu vile mtu anaangukiangwa na mangoli.
Juu ya defilement.
Alafu mimi sasa nimebakia kijana kwetu. Alafu kwetu naona kama kuna shetani anatuandama. Sister yangu alitokanga tu juzi majuu na pesa, lakini atakuona ni yeye alifanya. Sasa mimi naweza omba Ben, hata yes Friday naona nikanyangu mguu, nikikuja nikitaka kuona nikang'ang'ana nikavuka watu wote nikuje nikuone, nika kama nikishona Mungu, nikikuona shida zangu zote zitaisha.
Mulijulia wapi wimbo yangu? Tuanze hapo.
Mimi nakuona kwa TV na mimi nakusikizanga.
Sasa kwa nini huku niongelesha Ruiru uliniangalia tu unaimba? Na unajua ulisema ukiniona shida yako itaisha.
Sasa ni Mungu aliniongelesha akaniambia niende hapo mbele.
Umefika class gani?
Mimi nimefika class 8.
Class 8. Na wewe? Form 1. Ukawacha. Uko na miaka ngapi?
Mimi niko 20 naelekea 21.
Sasa wewe ni kamzee kabisa. Unaelekea 21. Sasa unaweza taka kufanyaga nini kwa maisha hii?
Mimi unaweza niwekea kazi, alafu mama yangu anakuanga na mental health. Unaona? Hata unaweza msaidia na usaidie brother yangu na mimi uniwekee kazi, Mungu anaweza kubariki.
Sasa wewe unaweza fanya kazi gani? Ni gani?
Hata kama ni biashara.
Ya kuuza nini?
Hata kama ni buchari.
Yeah?
Hata kama ni buchari.
Butchery.
Na buchari.
Upeane nyama yote. Unapatanga pesa ngapi kwa siku?
200 ama 300.
200 ama 300. Mama yako anaishi Ruiru wapi?
Hapo hivyo wataalam, hapo hivyo Kimoli Church.
Hapo Kimuri Church. Hapo ndio mnaishi. Sasa mko wangapi kwenu? Mmebaki wangapi?
Si tuko watano, hata sister zangu amenileta.
Sister zake wako wapi? Kujeni. Haya. Waka uko na sisters. Kwa hivyo wewe si chokora.
Kazi niyo anafanyanga ya chokora.
Lakini unavutaka gamu. Usinidanganye.
Kidogo.
Kidogo, hata hiyo kidogo nataka uache. Unasikia? Hata hiyo kidogo.
Niwaache.
Si unasema unataka familia yenu wasaidike? Na kwa nini sister zako ni wasafi na ni wanono?
Sasa unajua ameolewa, mimi ni mwanaume lazima nijitafutie, ana ameolewa.
Yeah?
Sasa mimi ni mwanaume.
Oh, wameolewa. Si hata wewe uoe. Sasa unakasirika juu ya sister zako kuolewa.
Sijakasirika.
Habari zenu? Wewe nyinyi ndio sister za huyu na mkamleta. Wewe umeolewa wapi?
Habari zenyu? Naitwa Jacinta. Nimeolewa tu huku Kiambu.
Na huyu? Huyu ndio wanafanana sana na huyu.
Bwana asifiwe. Naitwa Sara. Mimi sijaoleka.
Haya, na huyu?
Bwana asifiwe. Naitwa Mary,
Wewe umeolewa?
single mother.
Oh, ni single mother. Kwa hivyo hujaolewa. Kwa hivyo utachukuliwa na huyu. Unaona vile unacheka unataka. Wewe na wewe unafikiriaga kufanya nini maishani? Nini unajua?
Mimi ningependa kufanyanga ya kinyozi.
Kazi ya kinyozi. Hiyo ndio unaona kama unaweza jua.
Na driving.
Haya. Sasa the song that I was singing kwa Boni ni Ngai ni akumaga na ihoya rĩa anake. Sijui kama tuko na hiyo clip, wale hawakuona waone hapo. Angalia hiyo. Hawa wawili na walikuwa pamoja, mnajuana?
Tunajuana lakini sio sana.
Lakini sio sana. Juu wewe ulikuwa unaniomba chapati.
Na ukanipatia.
Eh?
Ukanipatia.
Hawa vijana ndio hao. Hao kwa screen kubwa. Waacha uone the passion in them. Ndio hao. Unawaona hapo? Na katikati ya hiyo umati yote wao waliimba wimbo yangu mpaka ikaisha. Huyu wewe kuanzia kesho Kate, huyu saa hii kuna mtu amemlipia driving school kwanza. Huyu Kururia kuja hapa. Huyu amelipiwa driving school. Lakini wewe ulisema uliacha gamu na uvutagi bangi, sigara, pombe, we
Mimi niliacha. Hapana. Hakuna. Hakuna.
hauvutagi kitu, hautumiangi chochote.
Hakuna kitu natumianga mimi.
Unaniambia anaitwa nani huyu amemlipia driving school? Anaitwa Builders Foundation. Walipomuona nimesema nimemuitisha, wakasema niambiwe amelipiwa driving school.
Kwa hivyo Kate, kuanzia kesho umchukue. Ule anaendelea aje? Yeah? Ulienda? Anasoma vizuri? Anaelewa? Nikiona ukatawe na gaja. Ni aranyita. Oh, anasema ako sawa. Sasa huyu umchukue kesho, kuanzia kesho. Ndio alifomie kwa mikono yako. Na saa hii unaenda kunyolewa. Hautakaa na mimi ukiwa hivyo.
Yeah, iko sawa.
Sawa sawa. Naye huyu wewe nisikuone kwa takataka tena. Sawa sawa. Usiende kwa takataka tena. Wapi Jared? Jared, kuja hapa. Biu. Biu. Wapi Nafu? Nafu ako wapi? Wapi Nafu? Nafu hajakuja kanisa? Ako studio. Kuja hapa. Huyu kijana huyu ako amefika class 8. Huyu mdogo huyu. Sitaki arudi kwa street. Sawa sawa. Kuanzia kesho umchukue umweke pale kwa TV afunzwe production. Sawa sawa. Afunzwe production. Na huku church umfunze kamera vile ulifunza hawa vijana wengine. Si wewe nilikuchukua ukiwa hivi, umetoa mpaka tumbo kunishinda na mpaka umeoa ukiwa hapa. Sasa huyu ako chini yako Dungu, mpaka tuone vile huyu kijana atakaa, uwe unampea mshahara vile unapeaga kina Wainaina na Kahara. Sawa sawa. Na wewe siku ile nitakusikia kwa gamu ama nikuone na handkerchief hiyo unanukianga, tutakosana vile hujawahi ona. Sawa sawa. I want your life to change. Watu hawa waone maisha inaweza kubadilika.
Amen.
Sawa sawa. Ufunzwe production, ukae huko, uanzishwe kuanzia zero. Uende kama umefunzwa pole pole, na nisiwahi kukosa hapa kanisa. Either ni ibada ya katikati ama ni Sunday. Na Sunday uambiwe hapa kuna kujangwa saa ngapi? Saa 12 unakuwa hapa. Sawa sawa. Are we together? Sasa jue uko na home utakuwa unaenda. Lazima kwanza ukae home ndio usaidie saidie madhi. Sawa sawa. Utakuwa unamsaidia na ndongo uwe unampea unga akienda kwao nyumbani. Lakini wewe hautarudi kwa streets. Sawa sawa. Hiyo kazi sijui nitapea nani? Nitapea Jeff. Umtafutie kanyumba. Hata kama ni ka 3,000. Sawa sawa. Tunaweza kulipa mwaka. Wapi pato? Na wewe hata sijakuona kwa laini ya tithe leo. Ulikuwako? Umpe mattress. Sawa sawa. Umpe ka mattress na yeye Elias umpeleke pale umpange tusufuria. Na ukiweza umtafutie nyumba penye ule anaishi wakaribiane. Ama mnaweza kaa pamoja? Mnaweza kaa pamoja? Basi ule hata yeye ako chini ya Elias. Muende mkae pamoja. Ukifunzwa gari vizuri na keti na ukae vizuri, tutakuabsorb hapa kanisani.
Amen.
Sawa sawa. Tuko na dereva mmoja na tunahitaji dereva mwingine kwa sababu tumeleta basi mpya. Ureform, unakaa kijana mzuri sana ukiweza tengenezwa. Si ni mchapchap?
Na kwa hivyo saa hii kurudia, saa hii utoke na wao, ujue mahali wataogea. Saa hii nikimaliza kuhubiri uwe umerudi na wao. Sawa sawa, waende waoge, wanyolewe, ununue nguo na viatu. Kuja nikupe pesa. Waende wanyolewe. Ndio vile nitawaachilia hapa leo. Nikiwaona hivi tena, mukamenya Ngai nĩwe ũkũmaga thĩna tini. Are we together? Kwa hivyo Kururia, utoke na wao saa hii. Kabla nimalize kuhubiri uwe umewarudisha hapa. Hali ukomatwara hata hili wanyolewe na panga. Uende wawanunulie nguo smart kabisa. Sawa sawa. No gure nguo njega. Na ndera kanitha ndamutumira ngiri 20. Uguo umagurire nguo ona kaba mambe macoke, arafu ucoke uthi nao umagurire cia wiki ng'ima. Na nyinyi mwenye ako na nguo zenye zinaweza watosha muniletee. Kwa hivyo ukikuja kutoka kabla ibada iishe, mshikane na ule Elias atajua ni nini atawaongezea ndio mkaanishe. Si hata wewe ni kusaidiwa na umefanya vizuri kuamua kumsaidia. Sasa mkaange, mvumilie mpaka tuone mahali Mungu anataka kuwapeleka. Si ni vizuri nifungulie online church? Mwenye angependa kusupport maisha ya hawa vijana tuwabadilishe pamoja. Hata nyinyi Jared unaweza tuwekea hiyo ka account ya Mashete. Tuwekee hiyo account ya Elias ili nifungulie wale wangependa kusupport hawa vijana tubadilishe maisha yao. Si ni ukweli? Maisha yao for the first time ibadilikie hapa. Na maisha yenu ikibadilika vizuri, nitaongea nazunguka. Ushawahi enda Mombasa? Unataka? Wewe ushaenda Mombasa?
Sijawahi.
Unataka?
Eh.
Wewe ushaenda Mombasa? Unataka? Zunguka ujue vile utafanya. Usiku moja tu wakireform vizuri, uwapeleke wiki moja Mombasa ndio waamue kama wataachana na maisha hiyo ingine. Sawa sawa, wewe tutakuwa tunakupea fare, tutakuwa tunawapea fare. Akwenda asubuhi, tutapangana na Kururia. Sasa nyinyi wawili, kila mtu akileta mtu hapa anaenda kwa mikono yake. Wewe ndio una follow up lifestyle ya hawa. Naye Jeff ule anafuataga ule Elias. Naye Jeff anafuataga akina Kadere. Kadere, mko wapi? Leo kuna suti. Kujeni hawa wawaone. Come and motivate them. Wacha muone vile maisha ikibadilika watu hukaa. Kama ungependa kusupport initiative ya kubadilishia hawa maisha, ingia kwa hiyo paybill number. Wale watu wako online, naona tuko na 4.2K people. Si kila mtu anipee dhao dhao. Maisha hawa ibadilike milele. Hata naweza nikawapatia ploti moja zile nimepewa na huku niwajengee wagawane, si ndio? Waishingi pamoja, wakitaka kupigana wapigane. Si ndio? Si unasikia huyu kijana amesema tusaidie mama yake. Si tunaweza jua tutaenda areas, tutaenda kuona mama yake mahali anaishi, si ndio? Amesema mama yake ako na kashida ka mawazo, tutaenda tumuone. Na nyinyi muongeleshe your brother mkienda nyumbani, mumwambie unaona Mungu amekuletea kanisa ikusaidie. Huyu tunaweza taka kumtengeneza, tuonage vile naonaga vijana wale nimetengeneza hapa. Kujeni hapa. Hawa walikuwa sasa wabaya kushinda nyinyi. Unaona huyu alikuwa mweusi, huyu hata si tititi yake ni zaidi. Unaona huyu Na mtafute picha zao hawa waone. Hawa walikuwa wabaya kuwashinda. Sasa mnaona vile wamekaa, wanakumbuka mpaka Sunday ni suti. Ule si mlimuona akikuja ule. Sasa ule ndiye alikuwa karibu na wewe ule. Huyu kuja hapa. Huyu ndiye alikuwa karibu na, sasa na wewe. Eh? Nataka uone. Hii ni jeshi ya Bazuu. Eh? Unajua hawa sasa, huyu na yeye alikuwa anafanya kazi kama ya ule ya Machajo. Ile imesema nini? Sasa angalia hawa watatu. Unaona hawa? Angalia hawa. Wanakaaje? Unaweza taka kuishi kukaa hivi?
Eh.
Na wewe?
Eh.
Eh?
Eh.
Unaweza taka kufanana hawa?
Eh.
Na ndio ufanane hawa unafaa kufanya nini sasa kutoka saa hii?
Hiyo maisha yangu ya nyuma niachane nayo, niingie maisha ingine mpya.
Eh? Ile siku nitakuona na gamu wewe. Ama wewe nikuone stage tena ukitafutia gari parking. Kuanzia leo uko na simu?
Niko na line.
Eh?
Niko na line.
Ninakuuliza kama uko na simu.
Sina.
Na wewe ukipewa simu sasa utaongea na nani? Ati upatie mic. Ati mtu wa kwanza
Nitaongea na baba yangu.
ako wapi?
Ako home.
Ako home.
Eh.
Kwani amuongeagi home?
Sinampigia mwambie nimepata simu.
Sasa Tom, utafute kabambe mbili, eh? Kuna simu. Haya, huyu amesema zile simu alipewa hapa wakati tulimuosha. Amesema simu moja atapea huyu. Giving is contagious. Na wewe Tom, utafutie huyu kasimu. Si unauzaga simu tu? Umtafutie kasimu. Uko na line?
Niko na ID, ndachukua tu line.
Oh, uko na ID?
Eh.
Kitambulisho uko nayo?
Eh.
Ule unaona huyo?
Eh.
Ako na masikio kama yako. Ule hata ndiye baba yako ule. Tukiangalia vizuri huyo sasa, huyo akupee kasimu. Ndio ni wapatange. Nikitaka kuongea na nyinyi nafanya nini?
Unatupigia.
Na kwa wiki hawa ninapatananga nao once kwa wiki. Hata nyinyi nitakuwa nakuja kuangalia. Wewe ukitoka driving school unaenda kwa ule. Ndio tukikaa tufikirie vile tutawafanyia hawa. Sasa wanafanyaga biashara moja. Hawa wanafanyaga biashara moja. Sawa sawa, kwanza usome driving kwa ule mama. Anaitwa Air Driving School. Alafu aniambie hiyo wakati utakuwa hapo vile utaendelea. Na wewe unaona hawa vile walikuwa wanakaa, angalie. Si unaona hata nyinyi ni wazuri kuwashinda.
Eh.
Eh? Walikuwa hata kuna mtu amekupea simu. Shika. Shika simu. Chaja, chaja.
Asante, asante.
Atunamuuliza iko wapi chaja?
Asante, Mungu akubariki.
Akaroli ati iko wapi chaja? Sasa uko na simu.
Eh.
Na dongo utachukua namba za hao wote, kila mtu. Angalia vile Kenywa alikuwa anakaa. Ndio huyu, ona. Ndio huyu. Mwangalie tena ni huyu. Kwani unastuka? Ni huyu. Ule mwingine ni Kadere, ndio huyu. Sasa wanavaa, wanakula, wanaoga na wanaishi kwao. Sawa sawa. Na hata huyu wakati alikuja si hao alikuhost. Yeah? Sasa wacha uone ya huyu. Leta ya huyu. Leta huyu. Let us motivate them. Acha tuwaonyeshe what change can do to somebody. Si ni mahubiri direct. Hawa hata naweza maliza na wao ni waombee muende home. Sawa sawa. Nitafutie ya huyu. Wacha nikuonyeshe wewe. Kwanza wewe unakaa nyota wewe. Kuna watu mimi najua watu wanakaa nyota. Wewe there is something in you that many people do not know. Na wewe unapenda Mungu ni vile unavutaka gamu. Hakuna mtu alikuwa anaimba Ruiru vile ulikuwa unaimba. Wacha tutawaonyesha ya huyu. Sawa sawa. Kwa hivyo kuanzia kesho Saa 2 kamili ikupate JCM TV. Ukitoka hapa ujue mahali JCM TV iko.
Iko.
Saa 2 nikupate hapo ukifunzwa na uanze mafunzo kesho. Mnasikia nyinyi watu wa media? Nwaigua we kwaja? Uwe ujue ndo unashindaga studio, huyu mtashinda naye. Njoroge we umenye mwanake ukiria ririaga. Guka na kuinuka ni ndimenyaga nawe ngoka ngore muhutu nguthambie akurie. Na kama unaweza akisoma soma hapo, si umfunze hata music production. Eni hau thiini kaundu gothe mungienda amenye muoniei, tondu kothi cia moko nĩ igũteithia ciana ici mũno. Are we together? Nĩ kariũkaga na mũkarore. Nawe ithe wa Samara onawe wathi wa thũkũma ũgakagũrĩra mũbuto na t-shirt ũkarehe. Sasa hawa ni responsibility yetu sisi wote. Kwa hivyo saa hii kururia toka na wao waende waoge, ona kaba umenye kana mekwĩogera the mark kana gwaku. Waende waoge. Sasa na nyinyi kazi yenye nimewapea ni ya kuencourage your brother. Ngoja kidogo hapo nisikia Anita vile anataka. Wataenda wapi? Waende wapi? Huko ni wapi? Wapi Mrs. Chege? Wapi? Ako wapi? Anasema wakaogee kwao. Kuja, anasema wakaogee kwake. Ndio maana napenda hii kanisa. Hii kanisa tukipatwa na shida inatukuta sisi wote. Mnakuwaga na kinyozi? Na mahali wanaweza ogea? You don't mind. Now. Ni wapi? Green Spot. Oh, hapa Green Spot. Oh, Mr. Kuria. Pale kwa mheshimiwa pale. Ama ni Mr. Kuria, ako wapi? Oh, ako pale. Waende hapo. Kuja upe Kururia namba, upige simu hapo. Waende hapo naye Kururia achukue size zao za nguo. Wakinyolewa na wakioga. Unasikia hata wao walikuwa wanaoga na wanakaa uchi. Hata huko kwa kae tu uchi wakinyolewa. Si walikuwa wamezoea. Walikuwa wamezoea. Pea Kururia namba Mr. Kuria. Na unakaa mbali. Huyu ananileteaga maziwa mpaka kutoka kwa shamba yake. He is a very good man. Asante. Thank you niko hutio. Mnaenda kwa huyu mzee mnyolewe na mnyolewe vizuri. Na muwekwe tule tulaini mofa mwanawekanga hapo. Alafu Kururia wanunulie the best shoes and clothes uniletee kabla nimalize ibada. Haya. Sasa kazi yenu ni kuketi pale, huyu akirudi mkienda naye home mumuongeleshe. Mwambie achague kama atabadilika ama ataendelea kuwa mchafu. Sawa sawa. Wewe jana ulisema, nilisikia kwa TV ya Kururia vile ulisema. It is now upon your life to make a good decision kama huyu vile alifanya. Unaona huyu aliacha gamu, aliacha kila kitu. Unaona vile amekuwa msafi. Nataka ukae hivyo. Sawa sawa. Kwa hivyo Kururia ako wapi? Endeni mfuate baba yenu. Munyolewe, muletwe hapa na mvalishwe nguo mzuri. Muletwe hapa tukimaliza ibada. Asanteni Kenywa, tutaonana. Mungu awabariki. Praise the name of the Lord. Gospel is about changing lives. If you cannot change a life, you are not preaching. Praise the name of the Lord. To our online church, if you want to be part and parcel of changing their lives, shirikiana na sisi. Watu wengine wanasemanga siwapeangi nafasi ya kubadilisha maisha. Ndio hiyo akaunti ya Elias hapo. Weka hata kama ni 500 itawatosha t-shirt. Weka hata kama ni 200 itawanunulia hata kama ni zile viatu zinauzagwa na Debbie. Na wewe Deborah, ako wapi Deborah? Na wewe uchukue namba zao za viatu. Ukifungua kamera unawapatia 2 kama tithe. Si ndio? Kila mtu ile kazi anafanya. Hata wewe Shiko Kenya ako wapi? Ametoka. Akienda anatafuta vile anawapea shati moja. Kazi ya gospel ni kubadilisha maisha. Kaneta Pauline.
Si ni ukweli? Maisha ni kubadilisha. Gospel is about changing lives. Si mpigie Bishop makofi. Amen. Ambia mwenzako, bitter waters of life.